All governments are given by God.
Kwenye mkusanyiko wa taarifa za kaunti mbalimbali, juhudi zinaendelea kushirikisha wanawake kutoka jamii za Wasamburu katika miradi ya usalama kwa kutumia ufahamu wao kupiga vita uhalifu. Kwingineko, wakfu wa Mulianda kambi ya afya katika kaunti ya Bungoma ukiwanufaisha wakazi 3,000 na kusambaza vikapu muhimu vya akina mama kusaidia afya ya uzazi. Haya na mengine katika mkusanyiko wa habari.
Wakazi 3,000 katika kaunti ya Bungoma walinufaika na kambi ya afya iliyoandaliwa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na hospitali ya macho ya Lion. Kwenye kambi hiyo, vikapu 100 kwa akina mama vyenye vitu muhimu kwa afya ya mzazi na mtoto vilipeanwa kwa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma.
Hii ni huduma ambayo iko integrated kwa sababu tumeona kuna service za macho, kuna service za screening ya kansa ya wamama na pia kuna screening ya magonjwa ambayo yanahusika na kama msongamano wa damu na diabetes, na tumeona wananchi wamekuja kwa wingi na wamefurahia. Kwa hivyo sisi nasema ni asante kwa wafadhili wetu na huduma zitaendelea. Tumefanya linkage na Bungoma County Referral Hospital. Wale ambao watahitaji upasuaji baada ya hii wataenda kupata service kule Bungoma.
Katika kaunti ya Samburu, wanawake wamehimizwa kushiriki katika juhudi za kulinda usalama baada ya viongozi na askari kutambua wana taarifa muhimu kuhusu shughuli za uhalifu. Awali wanawake walikuwa wakizuiliwa kushiriki mkutano ya usalama kwa sababu ya utamaduni.
Mingi habari ya kwamba raid imefanyika na Morani ameaga katika hiyo raid, habari ya kwanza utapata kwa kina mama, kwa sababu hawa wako free na watoto. Mara mingi wazee wako na shughuli mingi mingi na vijana hawana ile uhuru ya kuongea na wazee, lakini kwa kina mama wako na uhuru, na pia kwa sababu pia wakina mama pia ndio tuseme custodians ya ile chakula watoto wanakula.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imetoa ekari 10 kurahisisha upanuzi wa huduma za kisheria mjini Thika ambazo zimekabiliwa na changamoto za ukosefu wa nafasi na fedha ili kusaidia ukaaji wake.
That we have in Del Monte, that we got from Del Monte. We have about 790 acres. I made an offer that we can give the judiciary a golden opportunity to come up with a virgin concept where you can put up every facility and amenity that you intend to do to function from cells to cozy courts, canteen, and anything else that you would imagine that a judiciary which is modern should look like. And so I have offered 10 acres of land.
Na hatimaye wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi ya Al-Huda Muslim mjini Kajiado wamefanya ukarabati na kuimarisha vyoo vya wanafunzi na walimu na kuwakabidhi. Katibu wa Utalii, Turathi za Kitaifa na Utamaduni Bi Umi Bashir walikabidhi shule hiyo vyoo 16 vilivyojengwa kupitia mchango wa wanafunzi wa zamani. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.